Huku zikiwa zimesalia siku 4 kabla ya kuanza rasmi kwa mgomo wa madaktari nchini.
Solidarity forever.
Madaktari kutoka kaunti za Embu, Meru, Tharaka Nithi, Isiolo na Marsabit wametangaza kuwa wanajiandaa kushiriki katika mgomo huo.
Sisi tumekuja hapa Embu County kusema ya kwamba kama branch na madaktari wa Embu County tutashirikiana na madaktari wengine wote nchi mzima kwa hii mgomo yenye inakuja.
Akizungumza katika mkutano na madaktari katika kaunti ya Embu, katibu mkuu wa muungano wa KMPDU Davji Atellah amelalamikia serikali kwa kile anachosema ni kutotimiza walioahidi madaktari baada ya kufanya makubaliano ya kurejea kazini na kusitisha mgomo wao mapema mwaka huu.
Once we signed the return to work agreement, the county government and the national government went back to slumberland. And they forgot about the issues that we had raised, and they have not had any interest to implement it because of politics. But as doctors, we have said and we reiterate that come 22nd midnight, not a single doctors in all the hospitals in the country, both national referral hospitals, the county referral hospital will be at work. We will leave the hospital for the politicians to run them because we pay them taxes, and the priorities is not for healthcare for the health services to be as expected.
Baadhi ya mambo wanayodai kutoshughulikiwa na serikali ni pamoja na kucheleweshwa kwa mishahara ya madaktari, kutolipwa kwa madaktari wanagenzi na kutoajiriwa kwa madaktari wapya.
First, they are in contempt of court because they decided to pay interns wages that were reduced. They reduced 70% of the salaries that has been paid for 7 years seamlessly. The arrears that they owe to doctors in all the 47 counties, none of the counties has implemented, even Embu County has not implemented. The adjustment of those salaries in the payslip, none of the counties has done this, despite the agreement that they will do it from July 2024.
Madaktari hao wametoa wito kwa serikali kuzingatia kutimiza makubaliano waliyofanya ili kuepuka kuwepo kwa mgomo huo.
Kusihi yetu ni ya kwamba tunasihi serikali, sababu zile matakwa before hizi 21 days zikwishe ni matakwa ambayo wako na uwezo wa kushughulikia. Tunaomba ya kwamba kama hiyo matakwa itaweza kushughulikiwa, we are demanding hiyo implementation ya agreement in totality, ndio iweze sasa tuweze kusitisha hii mgomo.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
James Mwangi, Undugu TV.